Tena siasa na kugeukia masuala ya elimu ambapo Yvonne Mutindi Musyoka amechaguliwa kuwa Katibu Mkuu Mtendaji wa muungano wa KUPPET tawi la kaunti ya Machakos, ambapo amekuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa wa juu katika muungano huo pamoja na viongozi wengine waliochaguliwa katika nafasi mbalimbali. Viongozi hao wameahidi kupigania maslahi ya walimu ikiwemo nyongeza ya mishahara na uhuru kamili wa usimamizi wa shule za sekondari msingi. Isaac Musyoka anapigia darubini uchaguzi wa KNUT pamoja na KUPPET.
Baada ya kuhudumu kwa muda wa miaka 24 katika wadhifa wa Katibu Mkuu Mtendaji wa muungano wa walimu wa KUPPET tawi la Machakos, uongozi wa Musembi Mutuku ulifika tamati baada ya Yvonne Mutindi Mutuku kuchaguliwa kama katibu mpya, ambapo amekuwa mwanamke wa kwanza kuhudumu katika wadhifa huo.
In the national executive, there is no gender balance. You find it is male dominated. I'd wish to state this. Let women come out fearlessly and vie for these positions. These positions can be won by anyone. The teachers of Machakos pronounce themselves today, irrespective of power, irrespective of money. If the teachers decide to elect, these are professionals. They listen to your manifesto. So let us go and vie for those three positions of the nationals. Then as ladies, let us at least be represented there by not less than two women.
Pamoja na viongozi wengine waliochaguliwa katika nafasi mbalimbali, viongozi hao wameahidi kupigania maslahi ya walimu ikiwemo nyongeza za mishahara na uhuru kamili wa usimamizi wa shule za JSS.
I'd wish to agitate for our salary increments. I'd wish to agitate for our promotions. I'd wish to stand for the welfare of the teachers. So that's why I call upon all of you. I'd wish to stand for the autonomy of the JSS. We are starting this year with a foot front that we cannot entertain anything less than autonomy of the JSS.
Yes, we call for a defined, structured administrative channel for junior schools, a clear guideline on the composition of the Board of Management, Parents Association, and roles for principals, deputies, and heads of departments.
We're going to improve issues of financial accountability. During the AGMs, we make sure that we give proper and detailed financial statements so that teachers can be able to accommodate what we are doing. And I want also to say that during our AGMs, we shall be coming to teachers. Of course, you know that there is 5% for development that is supposed to assist the union. We shall be coming to you for public participation so that we can get the priorities.
Katika kaunti ya Makueni, viongozi wa KUPPET wakimlaumu Rais William Ruto kwa kutotimiza ahadi alizotoa kwa walimu mwaka jana walipokuwa katika ikulu ya Nairobi.
Would like the president to fast track those promises and make them happen for the Kenyan teacher.
Thank you. Thank you.
One of the promises was employment of teachers on affirmative action. Those teachers who are above 45 years and above to be employed unconditionally. We are there to see that from the Teacher Service Commission.
Isaac Musyoka, Undugu TV.